Semaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali ya hewa ya Arusha imekushinda kabisa eh?
Mimi ndo hali zangu hizi bwana.
Mtu wa Scandinavia unauma mafua tangu tumefika.
Nimekuja nayo.
Sasa kwenye hali ya hewa yako rafiki, sulibidi uwe sawa sawa.
Amna, sasa maradhi tu bwana haya. Lakini haihusiani na hali ya hewa.
Sawa, tueleze walau kwa uchache tangu siku ya mwisho timu imetoka kucheza mchezo wa kombe la CRDB kuelekea mchezo unaofuata wa ligi kuu ya NBC ambao tutakuwa ugenini, ingawa katika uwanja huo huo dhidi ya Fountain Gate. Hadi hivi sasa wachezaji wanaendeleaje, kama kuna mwenye injury na taarifa yoyote kuelekea mchezo huo?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu na Dodoma Jiji ilimalizika salama kwa ushindi mnono wa magoli 3-1, na sasa tunaelekea kwenye hatua ya robo finali. Tunasubiri ratiba kutoka TFF kujua nani tunapangiwa naye kwenda kucheza naye hatua ya robo finali, na malengo yetu yako wazi kwamba tunataka kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB. Nguvu kubwa tukiwekeza huku tunaweza kutimiza malengo yetu, kwa sababu CRDB mechi zake ni chache, zinahitaji akili kubwa, mipango mikubwa ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo tuna robo finali, nusu finali na finali ili tuweze kukata kiu ya mashabiki wa Simba kuchukua ubingwa huo. Kwa hiyo upande huo wa CRDB tayari tumemalizana nao, tayari tumeshachukua ubingwa, tunaielekeza nguvu kwenye michuano mingine ambayo iko mbele yetu. Kwa sasa nguvu yetu tunaielekeza katika ligi kuu ya NBC ambapo kesho Jumatano ya tarehe 15 tuna mchezo dhidi ya Fountain Gate. Mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na huo unakamilisha siku zetu 10 za hapa Arusha na unakamilisha michezo mitatu ya hapa Arusha: TRA, Dodoma Jiji na wa mwisho ni huu dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo maandalizi yote yamekwenda vizuri. Leo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo huo na tuna imani kila kitu kitakwenda sawa sawa. Fountain Gate ni moja kati ya timu ngumu katika ligi kuu. Ni moja kati ya timu ambayo ina historia mbaya kwetu na nzuri kwao tulipocheza nao mara ya mwisho, na ni timu ambayo inaweza ikakusumbua sumbua kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao. Ina wachezaji wadogo wenye vipaji vikubwa wanaopenda kucheza na kushindana, na hapo wanazalisha mechi inakuwa ni ngumu. Na juzi ama kama si jana nimeona wameintroduce benchi lao jipya la ufundi, wamemchukua mwalimu mwenye uzoefu sana Fred Felix Minziro Kataraia Majeshi Baba Isaya, wamemchukua vile vile Wandiba. Hawa wote ni makocha wa Kitanzania ambao wana uzoefu mkubwa kweli kweli na ligi ya Tanzania, wana uzoefu na mpira wa Tanzania, wanajua wafanye kitu gani kuifanya mechi kuwa ngumu, wana kiu ya kushindana, wana ushindani wa halisi na mara nyingi timu inapopata benchi jipya la ufundi inakuwa kama imezaliwa upya hivi, inapata morali mpya, wachezaji wanapata hamu ya kushindana upya ili kuweza kuwashawishi walimu. Kwa hiyo tunaingia katika mchezo huu tukiwa tunakutana na Fountain Gate ambayo imepata uhai mpya, na hapo nategemea mechi kuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote sisi tumedhamiria na kukusudia kupata ushindi, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutapata ushindi kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, aina ya maandalizi tuliyokuwa nayo, utulivu tuliokuwa nao hapa Arusha, tunayo matumaini makubwa ya kupata ushindi siku ya kesho.
Sawa semaji, kumekuwa na maswali watu wanauliza, waandishi wa habari kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine tofauti tofauti kuhusiana na mchezaji wetu Jonathan Sowah, taarifa yake ikoje na haonekani akishiriki masuala yote ya klabu kwa wiki kadhaa au muda kadhaa hadi hivi sasa.
Ya, ni kweli Jonathan Sowah tulimsimamisha kutoka kwenye kambi yetu. Mwezi wa tatu tulisafiri kwenda Dodoma, kwenda kucheza na Dodoma Jiji. Tukiwa pale tukiwa na Sowah Akaamrishwa atoke kambini na kurejea Dar es Salaam. Na Sowah alikuwa akituhumiwa kwa makosa kadha kadha ya utovu wa nidhamu ambayo ni malalamiko yaliyokuja kutoka kwenye benchi la ufundi. Baada ya pale akarejeshwa kutoka Dodoma akarejea Dar es Salaam kusubiri taratibu za klabu ziweze kukamilika na hatimaye haki yake iweze kupatikana. Baada ya pale akawa amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake Kamanda Kova. Sowah akaitwa mbele ya kamati akasomewa mashtaka yake yote ambayo yanamkabili, na yapo ambayo amekiri na mengine akatoa maelezo, na baada ya pale kamati ikajiridhisha ya kwamba mchezaji huyu ana makosa ya utovu wa nidhamu. Baada ya kujiridhisha huko akapewa adhabu. Adhabu ya kwanza ni faini, na adhabu ya pili ameamrishwa aende akafanye mazoezi na timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Adhabu hii inaanza mara moja kuanzia hivi sasa, na atakuwa akifanya mazoezi na timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 20, ikiwa ni kipindi cha matazamio kumwangalia kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote ndani yake kwenye upande wa nidhamu, basi adhabu yake hiyo itaisha na atarejea timu kubwa kwenda kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Kwa hiyo huo ndio mustakabali wa Sowah na Simba Sports Club, ya kwamba yupo kwenye kuitumikia adhabu yake aliyopewa ambayo ni kufanya mazoezi na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20, ikiwa ni kipindi cha matazamio.
Sasa kulikuwa na taarifa nyingi, mara amewasilisha barua ya kuvunja mkataba wake, lakini kuna maeneo mengine tofauti tofauti watu wamekuwa wakiagusa wakimzungumzia kuhusiana na Jonathan Sowah. Kwa hizo zote si sahihi, taarifa sahihi ni hii ambayo umetoka kuisema.
Hii ndiyo taarifa rasmi ya klabu na ndio taarifa sahihi ya klabu. Haya mengine amevunja mkataba, ameomba kuvunja mkataba. Mimi ama idara yetu bado haijapokea taarifa hiyo, lakini watu lazima watambue kwamba Sowah ni mchezaji mwenye mkataba na Simba Sports Club. Kwa hiyo handling yake ni ile ya mchezaji mwenye mkataba. Kwa hiyo pamoja na kwamba ameenguliwa kwenye kikosi, lakini bado anaendelea kupata stahiki zake na ameadhibiwa kwenye mifumo halisi ya klabu, na adhabu yake hiyo itatamatika pale ambapo klabu itajiridhisha ya kwamba adhabu tuliyompa mchezaji wetu huyu ameitumikia ipasavyo na kuna mabadiliko ndani yake. Lakini kwa nini tumefikia huko? Kwa sababu makosa ya mchezaji yamekuwa yenye kujirudia rudia. Wachezaji wengi wanafanya makosa, lakini akionywa anaacha, anaendelea na kazi yake. Lakini kwa kwake Jonathan Sowah amekuwa na makosa hayo hayo ya kujirudia rudia, ambapo amekuwa akionywa na benchi la ufundi, akionywa na meneja, akionywa na mwalimu, lakini baada ya muda anakiri kosa, anaomba msamaha, baada ya muda tena anarudia kosa hilo hilo. Kwa hiyo kwa kufikia hatua hiyo, kama benchi la ufundi likaona huyu anastahili kuchukuliwa nidhamu kulingana